Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninayo furaha kubwa sana kusimama mbele za Mungu katika madhabahu hii, lakini kusimama mbele yenu siku hii ya leo. Kweli ni furaha kubwa sana, kubwa mno isiyoweza kuelezeka. Ukisoma Biblia, maandiko yanasema Mungu akashuka ili aone. Kuna jamaa wako moto, lete tofali, tofali zinaletwa, lete simenti, lete chokaa, fanya hivi, kazi inapigwa usiku na mchana. Watu wana lugha moja, wana usemi mmoja. Mungu akasema haya majamaa haya. Usiniulize kwa nini Mungu alivunja ule mnara, pamoja na kwamba walikuwa wamepoteza target ya Mungu, wamepoteza lengo la Mungu, kwa sababu Mungu alisema waijaze dunia, na wakasema hatutaki kutawanyika, tukitawanyika tutafanikiwa. Wakasema lengo langu mtawanyike. Pamoja na sababu hiyo, lakini kuna kitu Mungu alikiona, akasema watu hawa ili ndilo wanaloanza kulifanya na hakuna wa kuwazuia. Jamani, shetani alikuwepo, alikuwepo. Manake hata shetani mwenyewe alishindwa kuwazuia. Mara nyingi sana makanisani na kwenye familia na kwenye taasisi zinazogusa watu wengi, tunapenda kumuinua shetani. Chochote kwenye chochote kikishindikana, shetani. Hawa watu walikuwa na lugha moja na usemi mmoja. Kama kanisa la Mungu likiwa na lugha moja na usemi mmoja, shetani anaenda likizo. Anaenda likizo mwenyewe. Biblia inasema hivi, wala msimpe ibilisi nafasi. Manake kanisa ndilo linalompa ibilisi nafasi. Kanisa ndilo linalofanya vitu vishindikane. Hawa watu wanasema tunajenga mnara kilele kifike mbinguni. Manake kanisa likiwa na umoja na mshikamano, chochote kitafanyika na chochote kitafanikiwa. Hata kama mkisema mnajenga gorofa, linawezekana. No matter mwingine anasema sisi bado wachache. No matter, na Mungu anajitukuzaga penye wachache, ili dunia ijue ya kwamba kuna Mungu na ijue ya kwamba kuna watu Kitangili wanaompenda Mungu. Anajitukuza kwenye watu hao. Kwa hiyo ninaomba sana, nalisii kanisa la Mungu, mara naambia ni Kitangili, muwe na umoja, muwe na mshikamano. Ndio yenu iwe ndio, hapana yenu iwe hapana. Viongozi wa kanisa, wazee wa kanisa, viongozi wa idara, makatibu wa idara, wenye viti wa idara, muwe na mshikamano ili kufanikisha vitu na mipango mbalimbali ambayo iko mbeleni. Muwe na mshikamano. Mengine yatakuja tu, yatakuja. Fedha zitakuja tu, mafanikio yatakuja tu. Kinachotangulia ni umoja na mshikamano na nia thabiti ya kufanya kitu. Mimi ni mchungaji kwa muda kidogo. Inaumiza sana unapokuwa na aina ya watu nasema ndio, alafu baadaye sema wewe shauri yako, si tulisema tu bwana ili muda uishe. Kiongozi anasimama anahamasisha, jamani nani nani, sema ndio. Bwana tuliona tu ili mambo yaende yaishe. Hapo ni kumpa shetani nafasi. Na hapawezi pakawa na maendeleo, hapawezi kuwa na mafanikio. Manake lazima muwe kitu kimoja, mshikamane. Ndio ya mmoja iwe ndio yenu. Shetani hawezi akapenya, hawezi akapita. Hawakosekanagi wakatisha tamaa wapo, wavunja moyo hawakosekanagi wapo. Kwenye kila jambo tu mwingine, bwana hili hivi itawezekana kweli? Akija kwako mwambie inawezekana. Akienda kwa mwingine mwambie inawezekana. Kienda lugha yenu iwe inawezekana. Yaani iwe hivyo kwamba jambo hili linawezekana, ni gumu linawezekana, ni zito linawezekana. Lugha yenu iwe moja. Kama kuna watu ambao ni wakatisha tamaa, wanawaambia watu wapuuzeni, puuzeni.
Wapuuzeni, wengine ni mawakala wa kuzimu, mpuuzeni tu. Yani mpuuze tena. Mungu tu atusaidie. Mimi nikikujua na kuacha na kuacha, afu sikuombei na kukuombea. Wapuuzeni, wacheni hao. Nyie fanyeni kazi ya Mungu, songa mbele. Mmepatikana 5, 6, 7, shikamaneni. Tembeeni, kazi ya Mungu itaonekana tu. Biblia inasema walipo wawili watatu kwa kusudi la Mungu, Mungu yuko katikati yao ili kulikamilisha kusudi. Haangalii idadi, wawili watatu. Na hapa mbona mko wengi sana? Watu hawaangalii rohoni, wanaangalia mwilini kwanza. Akiona hivi ndio anasadiki. Tomaso si ndio alisema hivi? Bwana mimi Na akina Tomaso ni wengi. Waone vitu. Jamani, yani lamani, yani Yesu awajalie iwe hivi hivi. Yani iwe hivi hivi. Kisipungue kitu, labda kiongezeke kingine kwa utukufu wa Mungu. Na mnaweza. Kama haijawahi kutokea Moravian jimbo hili, itokee Kitangili. Mambo mengine wanasema hivi, na niseme hivi, mambo mengine usianze kuuliza kwani limefanyika wapi, ilitokea wapi, au imeandikwa wapi. Ili hata yaliyoandikwa kwa mara ya kwanza litokea pale. Maana yake hata la hivi mtu akiuliza, mtaweza kweli? Mwambie inawezekana. Hatujawahi kuona, mtaona kwetu. Mtaona kwetu, hamjawahi kuona, mtaona kwetu. Yaani Yesu awabariki sana. Nimefurahia mno, nikasema yes, Mungu atukuzwe. Amani yenu iwe hivi hivi au iongezeke kwa utukufu wa Mungu aliye hai. Zaburi ya 133 ambayo nimekwambia inasema, tazama jinsi ilivyo vema na kupendeza ndugu akae kwa umoja tena kwa umoja, ndugu akae pamoja tena kwa umoja, ni kama mafuta mazuri. Anaendelea kusema na ushuka kwenye ndevu za Haruni mpaka kwenye pindo. Kwenye mstari wa 3 akasema ni kama umande katika mlima Hermoni ambako Mungu ameamuru baraka na umoja. Ila imeongeza cha pili cha rohoni, na kwa umoja. Manake mnaweza mkakaa pamoja hivi lakini hamna umoja. Familia inaweza ikawa pamoja, baba, mama, watoto na nini, lakini hawana umoja. Wako tu pamoja, wamekusanyika pamoja, lakini hawana umoja. Sasa mahali hapa, ili mzione baraka za Mungu ambazo ni uhai wa Mungu na uzima wa Mungu, ni lazima mkae pamoja na kwa umoja. Falsafa ya maisha: umeoa na watoto, umeolewa na mme na watoto, jifunzeni kukaa pamoja na kwa umoja. Usikae tu pamoja kwa sababu ni ndoa, lakini baba una mipango yako umeweka mifukoni, nenda nayo tu wewe. Kweli Mungu nisaidie. Kuna sababu amekuunganisha na huyo mwanamke, kuna sababu amekuunganisha na huyo mwanaume, kuna sababu hao watoto wamezaliwa kwenu. Ni lazima muwe na umoja. Sasa kuna vitu vidogo vidogo ambavyo vinatengeneza mpasuko, tabia, maneno na kadhalika. Msivipe nafasi hizo, msivipe. Yani mimi nakazia jamani, umoja. Mkiwa na umoja tu, mahali hapa ni pakubwa kama nini. Mkiwa na umoja, mahali hapa ni pakubwa kama nini. Somo ambalo Mungu ametupa Jumapili ya leo, utoaji unaoinua maisha, utoaji wenye faida, utoaji unaoinua maisha au utoaji wenye faida ambao mtu akiufanya unayainua maisha ya huyo mtu. Manake alikuwa chini, inawezekana kiuchumi, kimaisha, lakini baada ya kutoa kwa aina hiyo maisha yake yanainuliwa. Au utoaji ambao unampa mtu faida, yani anatoa na matunda ya kutoa kwake yanaonekana, kwa sababu faida ni tunda, ni zao la kitu, ni zao la kitu. Maana yake hiyo faida inakuwa imezaliwa na kile kilichofanyika. Kwa hiyo kuna utoaji ambao mtu akitoa unaenda kumzalia faida katika kutoa kwake. Sasa lengo la Mungu kuweka vitu vya kiroho ni kutaka kuyabadilisha maisha ya mtu. Lengo la Mungu kuweka vitu vya kiroho ni kwa ajili ya kutaka kuyabadilisha maisha ya mtu. Kwa mfano inawezekana wewe ni mtu wa ibada. Mtu wa ibada, unakuja kanisani, unaingia, unatoka, unaabudu, unasali, unatoka. Ibada ni kitu cha kiroho. Manake ibada inakukutanisha wewe na Mungu aliyekuumba. Kwenye Injili ya Yohana 4:24 Biblia inasema Mungu ni roho, nao wanaomwabudu yeye, wale wanaomfanyia ibada, wanatakiwa kumfanyia ibada katika roho na kweli. Manake kwenye ibada vinatakiwa vizaliwe vitu, kupitia ibada vizaliwe vitu kwenye ulimwengu wa mwili. Kwenye ibada zizaliwe afya, kwenye ibada uzaliwe uchumi, kwenye ibada izaliwe amani. Manake nini? Manake unatoka nyumbani hauna amani, unasema naenda kukutana na Mungu, na Biblia inasema ya kwamba yeye ndiye mfalme wa amani. Unakuja kwenye ibada hauna amani, lakini kupitia ibada unapata amani. Unakuja kwenye ibada afya yako haijakaa sawa sawa, kupitia ibada afya yako inakaa sawa sawa. Manake lengo la vitu vya kiroho, Mungu anataka kubadilisha maisha ya mtu. Sasa ibada zako wewe zimebadilisha nini? Ibada za kwako zimebadilisha nini? Ibada unayofanya kwa Mungu imebadilisha nini kwenye maisha yako? Maana yake kama hauoni mabadiliko, usituambie sisi habari za rohoni. Wakati mwingine hatuamini kwanza kama kweli una Mungu ndani yako. Usituambie. Tuambie nimemwamini Mungu, nimemfanyia Mungu ibada, amenifanyia 1, 2, 3. Nilikuwa mgonjwa nimepona. Nilikuwa chini kiuchumi nimepona. Uchumi wangu umeinuliwa. Sikuwa na kazi, nimekutana na huyu Mungu nikimlilia, amenipa kazi. Sikuwa na ajira, kwa sababu ibada ni chombo cha kukukutanisha na Mungu, sio eneo tu la wewe kuingia na kutoka. Wakati mwingine nagombana na liturujia, watu wanatembea na liturujia mpaka kwenye mioyo yao. Leo utaratibu wangapi? Watatu. Sifu Bwana, msifu, neno kuu, neno, baada ya hapo nini nini, baada ya hapo nyumbani. Hamna ibada ya kweli ndani ya mioyo ya watu. Hawamfanyii Mungu ibada ya kweli ndani ya mioyo yao, kwa sababu Mungu ni roho. Ili ujiunganishe na Mungu lazima uwe katika roho. Bwana Yesu asifiwe. Nimekupa mfano wa ibada. Maana Mungu ameweka ibada ili atake kuyabadilisha maisha ya mtu. Anapitia kwenye ibada kubadilisha ndoa. Anapitia kwenye ibada kubadilisha uchumi. Anapitia kwenye ibada kubadilisha afya. Anapitia kwenye ibada kubadilisha mambo yanayoendelea kwenye maisha yako. Ibada imebadilisha nini kwako? Kama hamna, ibada zako ni bure. Ni kazi bure. Wala hamna kutiana moyo, ni kazi bure. Kuna kitu hakiko sawa kwako. Biblia imesema ya kwamba kila mtafutaye Mungu atamuona. Maana Mungu anaonekana, Mungu anapatikana. Una miaka mingapi huko Moravian? Una miaka mingapi unafanya ibada? Una miaka mingapi? Achana kutiwa moyo kwamba Mungu yupo atakusaidia. Sawa. Lakini habari ya Mungu ni leo, ni sasa. Maana lazima uwe na imani ya kusema Mungu, nataka sahihi. Naomba sahihi. Lazima hata kama sijaona kwa damu na nyama, niwe na ushuhuda wenye kielelezo. Okay, toka kwenye ibada, toka kwenye ibada. Toka kwenye ibada. Angalia maombi. Angalia maombi. Mungu hajaweka maombi yawe mapambo. Mungu ameweka maombi uwe mlango wa kiroho wa kumpeleka mtu kwa Mungu. Tumesoma somo la kwanza, Kwenye kitabu cha Mwanzo 18, kama ulikuwa unafuatilia, Ibrahim alikuwa anaomba, akasema nimeshindwa kusema na Mungu kwa kuwa yeye ni mtakatifu, na Mungu akamuitikia. Anasema Mungu anamuitikia. Maana yake maombi ni chombo ambacho kinakuunganisha na Mungu, kinakuconnect na Mungu. Maombi sio mapambo kusema kwamba sasa nilikuwa naomba. Unajiunganisha na Mungu, ni kitu cha kiroho. Kwa wale ambao wanasoma Biblia wanaweza kuelewa ya kwamba kuomba ni kusema na Mungu, kuomba ni kuwasiliana na Mungu. Lakini kuomba ni jambo la kiroho, sio la kimwili. Kwa sababu unapoomba kila neno, kila neno, kila neno ni la kiroho. Kwa sababu Biblia inasema hapo mwanzo kulikuwa kwa neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Kwenye Injili ya Yohana 1:1 mstari wa 5 unasema na vyote vilifanyika kwa huyo. Manake neno ni la kiroho. Kwa hiyo unapoomba, unaposema na Mungu, unajiunganisha na Mungu. Mimi swali langu ni hili, kweli unaomba, maombi yako yamezaa nini? Kama maombi yako hayajazaa kitu, ni bure, ni bure. Hakuna haja ya kuomba. Una tofauti gani na mtu ambaye haombi? Tofauti yako ni nini? Nakataa sana kukimbilia kujificha kwenye kiroho kwamba mimi ni mtu wa rohoni, mambo sawa. Rohoni, Mungu akubaki rohoni. Mungu alikuja mwilini. Yohana 1:14, naye neno akafanyika mwili. Manake maombi yako au maneno yako lazima yafanyike mwili. Sasa angalia maombi ya wengi imeshakuwa tu kama mashairi fulani. Tunaingia naomba, natoka, naingia na hakuna matokeo, hakuna mabadiliko, hakuna. Tunajikunja, anaombea uchumi, anaombea afya, anaombea ndoa, hakuna kinachozaliwa. Kwa maana hiyo maombi hayajabadilisha maisha ya mtu. Wewe yako unamwombea mtu hajabadilika. Hivi jamani, wakati mwingine tusitiane moyo kijinga. Hebu tuulizane. Mtu unaombea abadilike, mwaka wa kwanza hajabadilika, wa pili hajabadilika, wa tatu hajabadilika, wa nne hajabadilika, mpaka miaka 10. Kweli unaomba wewe? Si lazima ujioji kwamba hapo kuna kitu hakiko sawa. Hata kama ni Mungu kweli, kwamba Mungu amenyamaza miaka 10, unajitia tu moyo. Mimi sikutii moyo, badilika. Kuna kitu hakiko sawa. Ina maana Mungu yuko mbali kiasi hicho? Ina maana Mungu ni kiziwi kiasi hicho? No, haiko hivyo. Kuna jambo haliko sawa kwenye maisha yako, ni lazima ubadilike. Mbona wengine wanaomba tunaona kweli anapita mahali pagumu miaka 2, mwaka wa 3 anatokezea, Mungu anamjibu. Anapita mahali pagumu miezi kadhaa, baada ya muda fulani anatokezea, Mungu anamjibu. Wewe huyo unayemuomba ni Mungu gani? Mungu ambaye amenyamaza miaka 10 ni Mungu gani? Na ni jambo gani hilo la kumfanya Mungu anyamaze miaka yote hii? Uwe na uhakika kuna mahali hapako sawa kwenye maisha yako. Endaje kuomba? Yaani wewe mjinga kweli wewe. Yaani wewe una shida kweli. Umefilisika. Endaje kuomba kwenye kazi ya Mungu? Unawakosesha watu baraka. Wakute watu wapo huko, Mungu ameshaandaa watu wake. Nenda, wamekupa wakupe, wamekunyima wakunyime, lakini nenda. Usione haya kwa sababu ya nafasi ulio nayo na maisha ulio nayo. Eti mimi naanzaje kuomba? Wewe ni mental. Na shida fulani wewe. Hauwezi kuwa kamili afu kaona haya ya kuomba wewe. Biblia inasema atakaye. Yesu akubariki sana. Barikiwe na Yesu aliye hai. Mungu akubariki sana. Atakayenionea haya mbele ya watu, na mimi nitamuonea haya mbele ya Mungu aliye hai, mbele za Baba yangu. Unaonaje haya kwenye kazi ya Mungu? Utakuwa na shida. Inuka ifanye kazi ya Mungu. Halafu usisumbue watu waanze kufuatilia nani. Mimi ngoja nikuhubiri injili hii ya namna hii. Saizi si unaniona mimi? Unamwona mchungaji wako Pastor Upendo. Unamwona mwenyekiti wa uwakili. Unamwona mzee wako wa kanisa. Siku inakuja hawa hawatakuwa mbele yako.
Ni wewe na Mungu. Mungu anakuuliza ulifanya nini wewe? Hautasema mzee wa kanisa hakuja kunitembelea. Wewe kujua wajibu wako. Mzee wa kanisa hakunikumbusha. Mimi nilikusudia wewe, kwa sababu kila mtu aliyeko kwenye maisha yako ana kusudi la kuwepo kwenye maisha yako. Kwa nini hayupo kwenye maisha yangu mimi? Yupo kwenye maisha yako. Kwa nini unafahamiana naye wewe, sijafahamiana naye mimi? Kuna kusudi. Kuna kitu Mungu anaweza akapitisha kwao kuja kwenye maisha yako cha kimungu. Wafikie watu, waambie watu, Bwana tuna kazi hii, tunaomba utusupport, tuna jambo hili. Usione haya ya uso. Na watu wa ajabu kweli wakati mwingine. Mungu akusaidie upone kama umo humo, upone leo. Kuna ambao mnasema nina kazi nyingi Bwana, yani na mambo mengi. Wewe unaelewa Mungu alivyo na mambo mengi. Nikupe tu mfano mchache. Hapa tuna ibada. Kitangili kuna makanisa mangapi? Yote Mungu anayahudumia. Achana na Kitangili, Shinyanga hii kuna makanisa mangapi? Yote Mungu anayahudumia. Yote, mpaka ya kule vijijini ndani ntiria kabisa, Mungu yupo huko anayahudumia. Ana mambo mengi Mungu, lakini bado anakupa uhai wewe. Unasema una mambo mengi. Kujenga tu nyumba kako unasema una mambo mengi. Kusomesha tu watoto una mambo mengi. Huu ni muda wa kuifanya kazi ya Mungu. Hakuna anayejua kesho kama atakuwepo. Fursa inapokuja itumie, kwa sababu kuna nyingine hazijirudii. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ibada ni mlango wa kiroho, maombi ni mlango wa kiroho, mafunga ni mlango wa kiroho. Nimefurahi kusikia hapa mlikuwa na mkesha wa maombi ya masaa 24. Fungo masaa 12, 24. Yesu awabariki sana. Na Yesu awabariki ambao mnafunga. Usiwe furukobe, usiwe kama linguruwe. Linguruwe ndio linalokula mwaka mzima. Nakula asubuhi, mchana, jioni. Yaani muda wote tu kama kuna chakula wewe kama una nguruwe mpe. Tainuka tu hata akipiga piga na pua hivi fofa na kiacha. Usiwe hivyo. Kuna mambo yatakushinda. Mathayo 17:21. Maandiko yanasema na namna hii haiwezekani ila kwa kufunga na kusali, kwa kusali na kufunga. Maanake kuna mambo hayawezekani. Huo ni mlango wa kiroho. Ukisoma habari za kufunga kwenye Biblia, ukisoma Nyakati wa Pili sura ya 20, soma kuanzia mstari wa kwanza mpaka 30, utakutana na habari za mfalme Yehoshafati. Alipiga mbiu, anawaambia Israeli, jamaa Israeli na Yuda, jamani, maadui wanatuijilia, tunatakiwa kufunga na kuomboleza mbele za Mungu. Wakafunga, wakajikusanya pamoja, wakaomba mbele za Mungu, wanamlilia Mungu. Biblia inasema ule mchana Mungu akashuka katikati yao. Akashuka kwa mwimbaji mmoja, mwana wa Asafu mmoja. Akamwambia, "Ee mfalme Yehoshafati na Israeli yote, msiogope wala msifadhaike. Vita mnavyoviona sio vyenu, vita ni vya Bwana." Na mimi nawaambia watu wa Ibinzamata Kitangili, vita mnavyoviona sio vya kwenu, ni vita vya Bwana, kwa sababu yeye Bwana ndiye aliyewaita. Wala msiangalie wingi wa adui, wala msiangalie ukubwa wa adui. Madamu mnamfanyia Mungu ibada, mnamfanyia Mungu maombi, mnamfanyia Mungu mafunga, muwe na uhakika ya kwamba vita anaenda kupigana mwenyewe, sio nyinyi tena. Yeye Bwana atawapigania na nyinyi mtanyamaza kimya. Nyumba mnayoenda kujenga sio nyumba ya kwenu, ni nyumba ya Bwana, na yeye Bwana mwenyewe ataijenga na kuikamilisha. Mungu hajawahi kushindwa jambo. Yeye Mungu mwenyewe anazo njia nyingi, anayo njia, analo kusudi, maana ni kazi yake. Mfalme anasema labda Mungu atagaili. Angalia hawa watu walipofunga vile, Biblia inasema Mungu akagaili. Angalia sasa, Mungu amepita kwenye mlango wa ibada ya mafunga na maombi ya mafunga, amebadilisha. Watu walitakiwa kuangamizwa, mambo yamebadilika, hawaangamizwi tena. Kwa hiyo kufunga ni mlango wa kiroho. Soma habari za Esther. Wayahudi waliamriwa kuuawa, kwamba tarehe kifulani mwezi kifulani Wayahudi wote wataangamizwa. Angalia mlango ambao waliutumia, wakafunga siku tatu. Kuna mambo kwenye maisha Niwaambie na watu wa Kitangiri na watu wote ambao mnanisikia mahali mahali kwamba hebu jiulize, wewe sio Mungu, tukupe nafasi ya Mungu. Hivi unajisikiaje wewe ni Mungu? Sio Mungu. Actually wewe sio Mungu. Kaa kwenye nafasi ya Mungu dakika moja hii, sekunde kadhaa. Kidogo tu. Uwaze hivi. Kuna mtu yuko Kitangiri hii analia mbele za Mungu, Baba, naomba unisaidie kwa ajili ya watoto wangu, naomba unisaidie kwa ajili ya uchumi wangu, naomba unisaidie kwa ajili ya afya yangu. Ana changamoto ya uchumi, ana changamoto ya afya, naomba unisaidie. Anafunga na kufunga, naomba unisaidie. Alafu kuna limtu liko mahali lina changamoto za kutosha, sio kwamba halina, linazo. Liko tu, Baba, naomba unisaidie toke kwenye hii changamoto. Amen. Jamani, hebu nileteni supu hapo. Linagonga supu. Alafu najiuliza hivi hizi shida zitaisha lini? Linaanza kuomba Mungu, si uniangalie na mimi. Linagonga supu. Inafika saa 7, jamani, kaugali kalaini na dagaa. Dagaa roast vizuri, na nyama na mboga za majani kidogo. Napiga tena. Jamani Mungu nikumbuke. Sasa hivi hizi shida. Chakula chenyewe limepata kwa mkopo, kwa ruzuku. Sasa mimi nikuulize, kama wewe umekaa kwenye hiyo nafasi, unatakiwa kumpa majibu, utamjibu ambaye analia na kuomboleza na kufunga, au huyu jamaa ambaye anaomba anakula, anaomba anakula, hana habari, hana stress? Utamjibu yupi? Huyu anayekesha analia, anaomboleza. Afu unapata wapi nguvu na ujasiri wa kula tu mwaka? Matatizo yamekusonga hivi, foleni amepanga foleni. Unapata wapi la? Mwingine analala akiingia saa 2 kulala 4 4 4 mpaka saa 12. Kumekucha. Jamani, kumekucha kwa mapambano, wewe tukapambane. 4 4 4. Kuna mtu amejikunja mahali analia, analia, analia. Anasema Yesu nikumbuke. Yesu hajalala. Mfanyie Mungu ibada, funga. Kuna vitu unataka kuibadilisha, fanya hiyo. Watu wanafunga lakini hakuna mabadiliko. Hawafanyi mifungo ya namna inayompendeza. Ukisoma kwenye Isaya 58, utakuwa unanukuu hayo maandiko kwa sababu nakupa tu kwa ajili ya kujazia. Isaya 58 anasema nyinyi mnafunga, mnajitabisha nafsi zenu, kwa sababu kufunga kwenu mimi sikukubali. Mnafunga lakini ndani ya mioyo yenu mna maovu. Unashangaa na yeye mzinzi yuko kwenye maombi. Anapiga muongo na yeye yupo, na kwenye mfungo yupo. Unajua paka mbingu zinashangaa sasa hii. Hai, kwa kweli mifungo imeingiliwa. Na mchawi na yeye yupo. Sasa jamani, na huyo paka analia. Wewe unatudanganya wanadamu, Mungu anakuona. Mungu anakataa. Anasema aina ya mfungo nao chagua sio wa namna hii. Achana na hiyo mifungo ya namna hii. Mfungo ni mlango wa kiroho kubadilisha maisha ya mtu. Bwana Yesu asifiwe. Haraka haraka hapa ili tuende vizuri. Sasa mtu wa Mungu, naomba uelewe hivi. Wengi wanatoa ila hawaoni faida, hawaoni mabadiliko, kwa sababu hawatoi kwa namna inayotakiwa, kwa namna inayopendeza, kwa namna inayofaa. Wengi wanaomba lakini hawaoni matokeo ya maombi yao. Wengi wanafunga lakini hawaoni matokeo ya mifungo yao. Wengi wanamfanyia Mungu ibada lakini hawaoni matokeo ya ibada zao. Hawaoni kitu kikibadilika, hawaoni vitu vikizaliwa. Manake kuna namna ya kutenda ambayo inaleta matokeo. Mambo na vitu vinavyofanya utoaji wako unaotoa uwe wenye faida, maombi yako unayoomba yawe yenye faida, kufunga kwako unakofunga kuwe kwenye faida. Ni haya machache, ni haya machache ambayo nataka nikupe. Jambo la kwanza, utoaji wa kibibilia. Kama unaandika, andika utoaji wa kibibilia. Utoaji wa kibibilia. Na mimi sitaki kufunga sana kwenye utoaji, kwa sababu nakufundisha na kuhubiri, nataka uelewe kwamba kutenda kwa namna ya Biblia, uwe unafunga, funga kwa mujibu wa Biblia. Uwe unatoa, toa kwa mujibu wa Biblia. Uwe unaomba, omba kwa mujibu wa Biblia. Uwe unamfanyia Mungu ibada, mfanyie Mungu ibada kwa mujibu wa Biblia. Sasa utoaji wa kibibilia ndio unaofanya utoaji wa mtu uwe wenye faida. Yaani ili upate faida, ili upate mabadiliko.
Ni lazima utoe sawasawa na mujibu wa Biblia ili upate matokeo. Ni lazima uombe. Kama ni mwombaji, omba kwa mujibu wa Biblia. Kama unamfanyia Mungu mafunga, mfanyie Mungu mafunga kwa mujibu wa Biblia. Kama unamwimbia Mungu, wewe ni mtumishi kwenye madhabahu ya Mungu aliye hai, tumika kwa mujibu wa Biblia. Ukifanya kwa namna hiyo, inafanya utoaji wako au kile unachokifanya kilete matokeo, au utoaji unaofanywa sawasawa na neno la Mungu. Tuanze na kitabu cha Joshua sura ile ya kwanza mstari wa 8. Kama kuna mtu amefika haraka asome. Joshua 1, Joshua 1:8. Joshua 1:8. Aliyefika tafadhali, aliyefika ili tushirikiane vizuri. Maandiko yanasema kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali yatafakari maneno yake mchana na usiku, upate kuangalia kutenda sawasawa na maneno yaliyoandikwa humo, ndipo utakapoifanikisha njia yako. Anasema kuna kitabu cha Torati, kuna neno la Mungu. Sasa ili ufanikiwe, yaangalie maneno yaliyoandikwa humo, yaweke kwenye moyo wako, kwenye kinywa chako, lakini yatafakari hayo usiku na mchana. Yatafakari hayo usiku na mchana. Watu wanatafakari nini? Si unatafakari shida. Tafakari changamoto ulizo nazo, matatizo ulio nayo. Hayo ndio unayo tafakari. Hautafakari neno la Mungu, kwa sababu neno la Mungu haliko moyoni mwako, haliko ndani yako. Tungefanya ni test ya liver kidogo hapa, tuinuane. Mimi nikupe tu mic hapa, hata bila mic, unitajie vifungu 5 vya Biblia ambavyo wewe unavyo. Kuna watu humu watakimbia. Tukianza tu wa kwanza taja. Atasema Mathayo unayojua wewe, atasema Yohana 3:16, Yeremia niite nami nitakuja. Baada ya hapo una neno gani ndani ya moyo wako? Wakristo wengi ni watupu, hawana neno, hawasomi neno. Sasa kama ndani yako hauna neno, unawezaje kulitafakari neno la Mungu? Unawezaje kuutafakari ukuu wa Mungu? Maana amesema yaangalie yaliyoandikwa humo, yatafakari yaliyoandikwa humo mchana na usiku, lakini uangalie upate kuyatenda sawa sawa. Sasa ni mgogoro mkubwa sana. Mtu analisikia neno lakini hawezi kulitenda. Sio hawezi, hayuko tayari kulitenda. Sikia neno. Asikia neno. Tuulizane, nani hajui faida ya kutoa zaka? Nani hajui? Huyu mtu ndani ambaye hajui kwamba ukitoa zaka nini kinatokea? Au nani ambaye hajui zaka? Fungu la 10, nani ambaye alijui? Kila mtu anajua kwamba natakiwa kutoa zaka. Sio agizo la binadamu, ni agizo la Mungu. Yaani angalia, nani anafanya hiyo? Nani anafanya hiyo? Watu wengi wako bize kuomba. Watu wengi wako bize kufunga. Lakini inapofika kulitenda neno la Mungu hawako tayari. Wanakwepa. Kuna vifungu kwenye Biblia watu wanasema hiki sio. Unajua kuna watu wapumbavu sana kwenye hii dunia. Mtu anasema Biblia bwana, hii Biblia ilikosewa. Kuna vitu fulani viliingizwa ambavyo havikutakiwa kuingiza Biblia sasa. Lakini unamkuta mahali anahubiri ameshikilia kwa kifungu fulani. Ni Biblia hiyo hiyo anaosema imekosewa, anaosema hiki kifungu sio. Ni hiyo hiyo. Wewe una shida ya akili. Sema hili bwana hili hamna. Alafu kuna kingine unakishikilia kwamba hiki chenyewe. Kwa sababu unaona hiki kinakufavor kama kinakubeba fulani hivi, unasema hiki maana hata Biblia imesema no. Biblia inasema yaangalie yote, usichague. Mwingine anatafuta hilo jepesi kwake. Biblia inasema yaangalie yote yaliyoandikwa humu upate kuyatafakari mchana na usiku. Angalia kipengele kinachofuata, ndipo utakapofanikiwa sana. Kwa hiyo kufanikiwa Wana bidii hawajafanikiwa, hawana hata muda wa kulala, wanalala wamechoka kwa ajili ya kazi, lakini hawajafanikiwa. Ingekuwa bidii peke yake inafanikisha hao jamaa si wangekuwa wameshafanikiwa, ila hawajafanikiwa. Wangapi wana kazi nzuri, wana mishahara mizuri, wanapata hela, lakini angalia mafanikio yao, hamna mafanikio, hamna maendeleo. Hawana tofauti na mtu ambaye hata hajaajiriwa. Hawana kila mwisho wa mwezi kuna 500,000 inaingia kwenye akaunti, kuna milioni inaingia kwenye akaunti. Angalia maisha yao. Kwa hiyo fedha haileti mafanikio, fedha haileti mabadiliko. Kinacholeta mafanikio ni Roho wa Mungu ndani ya mtu. Na Roho wa Mungu anakujaje? Kwa neno. Kwa neno. Maanake lile neno unaloliishi ndilo linaloleta mabadiliko. Kuna watu wana elimu nzuri, lakini angalia maisha yao, hawana chochote, hawana lolote. Wana degree, wana diploma, wana PhD, hawana lolote, wana elimu kweli. Manake ingekuwa hivyo vinafanikisha, ni vya muhimu, ni vya muhimu kwa navyo, lakini hivyo vyote bila Mungu ni bure, bure kabisa. Na Mungu mwingine anasema, bila Mungu kiaje? Utasoma tu Yohana 1:1. Hapo mwanzo kulikuwa neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye Mungu alikuwa neno. Manake neno la Mungu ndio Mungu. Neno la Mungu linapokaa ndani ya moyo wako, manake Mungu amekaa ndani ya moyo wako. Mimi nikuulize tu, una mistari mingapi ndani ya moyo wako? Ile ambayo unasema hii iko ndani ya moyo wangu, unaimba. Wengine hata Zaburi ya 23 kuimba ni kazi ngumu hapo. Tukisema tu inuane, hebu imba Zaburi ya 23, kazi ngumu. Imba Zaburi ya kwanza, kazi ngumu. Hauna. Alafu nataka Mungu akuonekanie. Ni jambo gumu. Sasa angalia, maana mafanikio yoyote yale yanatokana na Mungu. Ustawi, anasema kisha ndipo utakapostawi sana. Ustawi unatokana na neno la Mungu. Na neno la Mungu ndio Biblia. Maana yake utoaji ukiwa wa kibiblia, uwe na uhakika utafanikiwa. Ukifanikiwa maisha yanabadilika. Ukifanya mema unasema jamaa anajipendekeza huyu. Hey, anajipendekeza kweli. Hey, yani ndio anajifanya yeye kama yeye. Ukisema ujiondoe atasema hii. Kwani watu wanajisikia kwa kweli duniani? Ili jambo si angelifanya tu fulani peke yake likaishi. Sasa unajiuliza ufanye nini? Watu hawana jema. Kiruga fulani hivi au Mongolia anasema hivi, kupela kusekwa, kuima kusekwa. Yaani iko hivi, ukikimbia watu watakucheka tu, mpumbavu huyu anakimbia ovyo ovyo. Ukisimama watapumbavu kabisa, alishindwa hata kukimbia. Fanya kile ambacho Mungu amekupa. Ameweka utumishi ndani yako, tumika. Sikiza maneno ya watu, watu wana maneno. Usivunjwe moyo na maneno ya watu, usikatishwe tamaa. Wewe wakati mwingine unamwangalia mtu anajieleza, yani baba mimi walinikwaza sana na nini na nini na nini. Kwa hiyo nikaamua tu. Sasa uliacha kazi yao, kazi ya Mungu. Kwa kweli tu Mungu anisamee, niliacha kazi yake. Namwambia wewe una shida ya akili wewe. Shida ya akili. Unajua tukupime akili au tukuombee akili? Unaelewa hii ni kazi ya Mungu na hiki ni cha Mungu. Maneno tu yamekutoka huko kweli. Uko sawa sawa wewe. Unagundua huyu Mkristo neno hajaliweka moyoni mwake. Ni gharama kuliishi neno la Mungu. Mtu asikudanganye, ni gharama. We pima tu uaminifu wako kwenye matoleo kwa mfano. Sipima, si tunazungumza kwenye matoleo. Toka umeingia kazi. Biblia inasema hivi, malimbuko yote ni ya Bwana. Manake ule mshahara wako wa kwanza ni wa Mungu wote. Sasa mimi niwaulize hapa, nani aliwahi kutoa malimbuko? Kama una biashara, ile siku ya kwanza umefungua, fungua ukauza, manake unatoa faida. Unakadiria hapo, unatoa ile faida yote ya siku ya kwanza ni ya Mungu. Alafu najua Mungu mwaminifu, hata kama ni mauzo yote, Mungu ni mwaminifu. Mimi sasa mauzo ya kwanza hauwezi ukauza mamilioni. Mauzo ya kwanza kwanza watu hawajajua jua pale kama kuna duka. Umefungua tu hivi, unashangaa una duka la milioni 1, unauza mauzo labda 50,000, 60, 70. Watu hawajajua. Hiyo ya kwanza Mungu anasema hiyo ndiyo ya kwangu. Ndiyo ya kwangu, maana yake ni kidogo sana. Sasa nani anatoa malimbuko? Kwani wewe hujui kwamba Mungu anataka malimbuko? Eti mama yangu samahani. Wewe hujui, si unajua? Kuliishi neno ni gharama. Na ndio maana hauoni mabadiliko. Kwa sababu watu wanadonoa donoa, wanatafuta vile vyepesi. Anakanyofoa haka. Ananyofoa haka. No!
Neno la Mungu libebe zima zima jinsi lilivyo. Usianze kuangalia kwamba kipi rahisi kwako. Neno la Mungu limehakikiwa. Neno la Mungu ni kamili, maana yake libebe jinsi lilivyo. Yeremia 1:12. Maandiko yanasema hivi. Yeremia 1:12 kwa wale wanaoandika. Yeremia sura ya kwanza mstari wa 12. Maneno ya Mungu yanasema, kwa maana mimi Mungu naliangalia neno langu ili nipate kulitenda. Mungu anapokuja kwenye maisha yako haangalii maombi kwamba oh, nimeomba sana. Anaangalia kuna neno. Naliangalia neno langu ili nipate kulitenda. Katikati ya kuomba na kuomba, Mungu haangalii wingi wa maombi. Ni sahihi kuomba masaa ya kutosha. Maana Yesu mwenyewe alikesha milimani anaomba siku 40 mchana na usiku anaomba, amefanya mafunga. Ni lazima kuomba kwa masaa ya kutosha. Lakini Mungu anapokuja haangalii maombi hayo, anaangalia neno. Je, hayo maombi yanaendana na neno? Yana neno lake ndani yake? Haangalii wingi wa sadaka, anaangalia hizi sadaka zimebebwa na neno langu. Huwa tufanye mazoezi. Mimi wanawafundisha watu kufanya mazoezi ya kuomba ya chochote kile katika Mungu. Tunafanya mazoezi. Hebu siku moja amini moyoni mwako, fanya zoezi la uhalisia. Amini kwamba nafanya hiki, nataka iwe hivi, afu maanisha inakuwa. Yaani nakwambia kama Mungu ashindwe inakuwa. Yaani unasema Mungu nahitaji nafanya jambo hili saa hii. Kama nila kuomba naomba saa hii. Mungu naomba kwa ajili ya jambo hili. Jambo hili liko hivi. Sitaki liwe hivi, nataka liwe hivi. Alafu amini. Kama ni kutoa, sema Mungu natoa sadaka hii. Kwenye sadaka hii nataka iwe 1, 2, 3. Alafu maanisha. Biblia inasema utasoma mwenyewe kwenye Mathayo 11. Utasoma mwenyewe kwenye Marko, very sorry. Marko 11. Anzia kwenye mstari wa 20 na kuendelea. Yesu anasema jambo jepesi sana, anamwambia Petro, muaminini Mungu. Ishi wewe muamini Mungu, hiyo ndio shida. Sio kwamba Mungu hayupo. Sio kwamba Mungu yupo. Sasa muaminini Mungu. Maana ukimwamini Mungu katika sadaka mambo makubwa yanafanyika. Ukimwamini Mungu katika kuomba, Mungu anabadilisha maisha yako. Toa sadaka kwa imani. Usitoe kwa mkumbo. Toa kwa imani. Amini, tarajia. Imani ni tarajio, tarajia. Wengi wanatoa tu ili mradi, alafu unajua wengine hata kuisemesha sadaka. Semesha sadaka yako. Mungu, hii ni zaka ya kwangu. Nimetoka kwenye mshahara wangu. Umesema katika neno lako Malaki 3:10, unaukoti ule mstari, na 11 unaukoti, na 12 unaukoti. Mungu nataka niyaone hayo, maana ni neno lako. Usitoe tu ili mradi kwamba sadaka iombee. Wale mlioenda kwa waganga wa kienyeji mnaelewa. Hauwezi ukampa tu hivi hela hivi. Ambia haya nuia, weka chini. Au nuia weka hapo. Alafu maisha yako anaanza kuyaona, wewe naona una shida fulani. Ameonaje? Si ameona kupitia ile hela. Kwa nini asingeiona kabla hujasema? Maana yake unasema neno, unaisemesha ile hela. Na wewe sadaka fanya hivyo, fanya kwa imani, usifanye kwa mazoea. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Waebrania 11 mstari wa 6, mstari wa 6, maandiko yanasema pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Hauwezi ukahusiana na Mungu kama huna imani. Hauwezi ukamwomba Mungu ukapata matokeo kama huna imani. Hauwezi ukafunga ukapata matokeo kama huna imani. Hauwezi ukatoa sadaka ikakubalika mbele za Mungu kama huna imani. Manake bila imani ngumu hauwezi kuhusiana na Mungu. Manake imani ndiyo inayohitajika. Usitoe kwa mazoea, nimesema hilo. Kutoa kwa mazoea ndio kule ambako kisoma kwenye Matendo ya Mitume 12:15, jamaa walikuwa wanaomba Petro aachiwe, Petro aachiwe, Petro aachiwe. Matendo ya Mitume 12:15. Biblia inasema hivi, Petro akaachiwa kule gerezani, amekuja mpaka pale, anawagongea majamaa, yanaendelea kuomba, hayaamini. Anasema huo mzimu wake tu. Kuna watu wanatoa namna hiyo, wanatoa baraka za Mungu zinakuja, hawapokei kwa sababu hawana imani. Wanaomba matokeo yanakuja, lakini hawapokei kwa sababu kipokeleo cha imani kimeondoka. Toa kwa imani, omba kwa imani, fanya kwa imani, kutakuwa na matokeo. Jambo la tatu, utoaji unaoongozwa na Roho Mtakatifu. Nataka nikimbie hapo.
Unaoongozwa na Roho Mtakatifu. Utoaji unaoongozwa na Roho Mtakatifu. Nini kinaongoza utoaji wako? Nini kinaongoza utoaji wako? Maanake kama utoaji wako hauongozwi na Roho Mtakatifu, hauwezi kuwa na matokeo. Hauwezi kuwa na matokeo. Na watu wengi mno wanahitaji uongozi wa Roho Mtakatifu kwenye mambo mengine. Baba, naomba uniongoze nipate mke mwema. Roho Mtakatifu niongoze, Roho Mtakatifu niongoze, Roho Mtakatifu. Lakini ukifika wakati wa sadaka, yeye mwenyewe tu ngoma, yeye mwenyewe hahitaji uongozi wa Roho Mtakatifu. Kwenye mambo mengine unahitaji uongozi wa Roho Mtakatifu, lakini kwenye kuomba na kufunga unajiamlia tu mwenyewe, hauhitaji uongozi wa Roho Mtakatifu. Roho wa Mungu kazi yake ni kukupeleka kwenye mapenzi ya Mungu, anakupeleka kwenye makusudi ya Mungu. Maanake unapohitaji uongozi wa Roho Mtakatifu, unataka mapenzi ya Mungu yatimizwe kwenye utoaji wako. Mungu alikataa sadaka ya Kaini kwa sababu ya roho ya wivu. Maanake ulichokibeba moyoni mwako ni sababu ya kutokukubalika au ni sababu ya kukubalika mbele za Mungu. Umebeba nini? Umebeba uongo. Wewe ni mwongo uliyeshindikana, ni mwongo, mfitinishi unayefitinisha watu. Huku nje kweli wewe ni mpendo, unatembea mwendo wa kitakatifu, lakini ndani ni ibilisi, nyoka typical. Kumbuka jambo hili, Mungu hadhihakiwi, Mungu hadanganywi. Anauona moyo wako tokea mbali, anaiona roho yako tokea mbali. Haliko jambo unaweza ukamdanganya Mungu. Kwa hiyo kabla hujatoa sadaka, kagua moyo wako, angalia moyo wako. Kama unaona kabisa kuna jambo halifai, halipendezi, liondoe ndani ya moyo wako. Hebu nikusomee maandiko haya machache kwenye Samueli wa kwanza 16 haraka haraka, kwa sababu namalizia hapo. Nataka nisome haya maandiko haraka haraka. Samueli wa kwanza 16. Ikawa walipokuja alimtazama Eliabu akasema, yamkini Masihi wa Bwana yupo hapa mbele zake. Mstari wa 7. Lakini Bwana akamwambia Samueli, usimtazame uso wake wala urefu wa kimo chake, kwa maana mimi nimemkataa. Angalia kipengele kinachofuata. Bwana haangalii kama binadamu aangaliavyo, maana wanadamu hutazama sura ya nje, bali Bwana hutazama moyo. Moyo sio sura ya nje. Niseme hivi, huyu Eliabu sifa za nje zilikuwa zinambeba kabisa kwenye ufalme. Anafaa, ni mrefu, ana sura nzuri, amejazia mpana, ana kimo. Samueli alipomtazama akasema, kwa kweli Masihi wa Bwana yupo hapa, ndio huyu. Mungu akamwambia no, nihubiri kidogo hapa. Usiyatazame mambo kwa namna ya nje, usiwatazame watu kwa namna ya nje. Mabinti ambao bado hamjaolewa, vijana ambao bado hamjaoa, usimtazame mtu kwa nje. Kwa nje wengine ni watu, lakini ibilisi ndani yao. Nje wamevaa ngozi ya kondoo, lakini ndani ni mbwa mwitu. Unakaona kabinti ni kacha Mungu, kanaimba, kanaomba, kanafunga, kanatoa sadaka, lakini alichokibeba ndani haki. Ukikiona unakimbia. Kuna watu leo wanajuta, sema laiti ningejua nisingeolewa na huyu mtu, laiti ningejua nisingemuoa huyu mtu. Kwa nini? Walitazama nje. Kwani wewe haujaona? Haujaona wewe? Kuna watu yani kuna watu wapo. Wanawaambia kila mtu mzuri bwana. Mtu asije akakutisha, mimi mzuri, mimi mweupe, si maji ya kunde, umbo namba 8 halina maana. Iliwe umbo namba 2 wewe ni mzuri. Hivyo hivyo ulivyo. Na wewe mtu mwingine wewe mwenyewe tu unaweza kukaa shahidi yangu hapa. Kuna mtu namwangalia hivi unasema jamani, hebu kwanza nimuone mume wake. Nakuja mume wake hapo unasema hivi jamaa alikuwa na akili timamu kumuoa huyu. Hivi alikosa. Kabinti akaeleweke, akana hata sura, kapo tu hivi kamekomaa hivi, jicho limetoka kama moja hivi, kapo tu hapo hivi. Lakini jamaa alisema mimi ndo huyu huyu. Aliangalia roho. Kuwa makini sana na mambo yanayovutia. Kuwa makini. Kuna mahali anakuvuta wewe. Angalia ndani. Unakutana tu mtandaoni wanakuambia faida, faida mara 2, faida mara 10, faida mara 100. Na wewe bila kutafakari naona unaingia kichwa kichwa unaliwa. Faida mara 100. Wewe nani hapendi faida? Yeye mwenyewe huyu anayesema hivyo Kwa nini asiendelee na hilo jambo ili apate faida mara 100? Unaingia kichwa kichwa. Chunguza. Usivutike tuna jambo kwa sababu ni zuri. Usivutike tuna mtu kwa sababu kuna watu wanaongea vizuri, rafiki yangu haijapata kutokea. Yaani wanaongea, yani mpaka wanakuvutia kwa kweli, huyu kaka anavyoongea, anaongea kwa utaratibu, huyu akiwa mume wangu huyu wewe. Huko hamna makalasha. Ungekuwa unajua makalasha niwaambie, hilo kalasha nitakukalasha. Kuwa makini, angalia roho. Angalia alichokibeba. Unajua sura ina muda wake, alafu tabia ni za maisha. Wewe unavutiwa na sura, kile kilicho ndani kinazaa tabia. Kutana kama mwanamke kabishi kabisha, haijapata tokea kwenye kila jambo. Baba fulani hapa sijakuelewa. Taratibu. Kwenye hili hamna. Mimi siburuzwagi. Hata baba yangu anajua mimi siburuzwagi kabisa, siburuzwagi. Siburuzwagi, mimi sio wa kuburuzwa kabisa. Kaka zangu wenyewe wanajua. Kama mji kuvunjika uvunjike, lakini kabishi hakajui kama kuna baba. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Niwasaidie kidogo wa mama hapa kwenye vitu ambavyo mnatakiwa kuelewa. Elewa kwamba baba ni kichwa cha familia. Hilo ndio unalotakiwa kulijua. Ni kichwa cha familia. Kama ni kichwa cha familia lazima kiheshimiwe, lazima kithaminiwe na kitunzwe pia kama mnavyojitunza nyinyi. Alafu usibishane na mume wako. Hata kama amekosea, tafuta namna ya kumrudi. Kwenye kitu ambacho Mungu amewajalia wanaume, ametujalia sisi wanaume ni ubishi. Kwanza mimi ananikosoaje mwanamke? Sina ubiri hapa. Anikosoaje? Ni sijui ilikuwa ni jana. Hawa niambia sasa nani ungenyosha nani nguo, nyosha ili kwa sababu mimi na kazi fulani nimebana. Nikamwambia haina shida. Kaondoka. Niambia sasa hujanyosha nguo. Akapiga simu kwanza. Umenyosha? Nikamwambia bwana nilikuwa na mambo mengi. Mimi naondoka. Sema beba pasi. Nikamwambia nitaenda kupata pasi huko huko. Sasa nafika huku asubuhi, mama wako makini sana. Mfuatilie mume wako, ameenda mahali, mpigie simu, sio paka kupigie simu. Yes. Vipi ulinyosha? Nikamwambia Yesu atajitwalia utukufu. Yaani mume wangu. Yaani hilo joho linaonekanaje? Mimi nahubiri injili, wanaoangalia joho acha waangalie joho. Mimi nahubiri injili. Lakini moyoni kuna kaukweli fulani nasema, na pale aliponiambia ninyoshe ningenyosha. Ingekuwa vizuri kweli. Lakini simwambii. Wala hivi hata kakipanda hapo nitamwambia kijana akakata asije akaona. Nimwambia tu wewe bwana atajitwalia. Una tafuta namna. Ako nikaasili ka kila mwanaume. Kila mwana hata kama ni katoto na ndio maana unaweza ukaona ni katoto kadogo lakini kana command, kana asili ya wanaume. Kana asili ya wanaume, mheshimu. Hata kama ni kadogo kadogo kaheshimu. Unakuja kumkosoa mume wako, mkosoe vizuri. Yeye na wewe umezidi. Unamwambia mume wako, ongea naye vizuri. Wamama mmeshapoteza nafasi zenu. Yaani shetani anachokifanya anataka wamama na nyinyi muwe vichwa. Kwenye familia hakuna vichwa viwili. Vichwa viwili ni vya shetani. Familia yoyote ambayo ina vichwa viwili ni ya shetani. Kichwa ni kimoja tu ambaye ni baba. Akisema kulala saa mbili, kulala saa mbili, hamna mjadala. Baba amesema, hebu tusaidizane, maarifa gani ambayo mke wako atafanya? Unataka nani akutunzie mke wako? Unataka nani akutunzie watoto wako? Mtafanya sasa mama fulani, fanya ndio mamlango ya uzinzi yanaanziaga hapo. Kuna kajamaa tu kako pembeni hivi kana wallet imetuna, kako kanaruka ruka tu hivi. Kanakuliaga tu debe. Kanaruka ruka tu hivi. Kajamaa kana wallet imetuna. Unajua imetuna. Alafu kanajipitisha tu makusudi hivi kana perfume. Huyu kaka kila siku ana mai. Wanaanza mawasiliano. Vipi? Simu yako nzuri, hebu nipige picha. Nipe namba. Nitakurushia WhatsApp. Inatoa vizuri. Yaani usio ukipata baya. Ndio connection hiyo. Mnunulie mke wako vitu vya thamani. Mnunulie. Mnunulie ajisikie. Una hela nunua. Mnunulie simu kali. Unakuwa mbaili, mbaili mpaka unapitiliza. Kwani hizo hela za kupeleka wapi? Mfanye mke wako afurahi na familia yako afurahi. Mara moja moja watoe out. Watoe out mara moja moja. Wewe umekomaa tu, yani ugali dagaa ugali dagaa vinachosha. Siku moja moja wapige watu out. Toa watu. Tunza familia yako. Baba mwenye akili na baba mwenye ufahamu anatunza mke wake, anatunza familia yake, anatunza vya kwake.
Anathamini. Mimi nawaambia hapa kanisani. Na namuita nikimwona muumini wangu amevaa nguo moja muda mrefu, ameolewa, namuita wewe, njoo, njoo hapa. Njoo. Aliwaambia, unajua akili zangu zilivyo. Yesu ananijua mimi. Wewe hebu njooni hapa. Haiwezekani. Eti tu jamani, hebu tusaidie. Si tunasaidizana? Miezi 6. Yaani mama anabadilisha tu kitenge hiki leo, wiki ijayo kitenge hiki, anarudi kwenye kile cha kwanza. Kitenge hiki leo, wiki ijayo anarudi kwenye kitenge cha kwanza. Yesu akubariki sana. Yesu akubariki sana. Ubarikiwe sana.
Tumeuona mkono wako.
Anarudi kwenye kitenge kile kile. Jamani, jamani, huo ni hata aibu. Mimi nawaita wewe, hebu njooni hapa. Mna shida gani nyinyi? Sema hapa, bwana mchungaji tuna amani. Mbona mke wako yuko hivi anachakaa? Kwa nini yuko hivi? Sema baba, sasa wewe mtunze mke wako, acha ujinga. Tunze mke wako huyu. Wewe mama kuna shida gani? Hamna shida, tuna amani, tuna nini na nini. Maisha magumu wapi? Tunza mke wako huyu. Tokezea mbele za watu. Yaani mwingine akiwa na rafiki zake, akiwa na mke wake wanapita tu hivi kwa mbali tu. Ah, jamani habari, anaenda. Kwa sababu aibu hata kumtambulisha mke wake kwa watu. Aibu. Kwa sababu rafiki zake wake zao jinsi walivyo wanatokea. Kila mtu ni mzuri. Hako kama mama ambao kana jicho kama limetoka hivi na pua kubwa kama imechechema hivi. Mimi nakwambia oh, kako katunza. Jamani, kila mtu ananawili. Kila mtu ananawili, mtunze.
Uamualo hakuna wa
Mtunze. Akaridhiki, aridhiki wapi wewe mtunzi tu. Nunulie mafuta yani wewe kweli yani. Wakati mwingine jamani, hebu tuambizane ukweli. Hivi kweli wewe mafuta ya Bodrax ya kupaka watoto unamnunulia mke wako ndio sawa, tukataa, hiyo ni maisha yenu. Wakati mwingine nunua hata mafuta ya hadhi, sio cream. Ah no, nunua, kuna mafuta mazuri ya hadhi. Akipaka basi kangozi kanawili, jamani, amepauka.
Kuna Mungu namjua, ni
Yaani kila nguo inamkataa kwa sababu amepauka. Unajua kuna nguo akivaa mtu fulani unasema kama ni suti unasema suti imefika kwake. Kama ni gauni unasema gauni. Lakini kuna mwingine hiyo hiyo akipiga mwingine anasema mai mai mai. Tafika kisiki fulani kamebeba nguo hivi. Yale wanaweka mashambani, mlio kulia vijijini mnajua.
aweza kumpa mwingine.
Tofauti ya gombana tena.
Tulia, tulia.
Tunza vya kwako. Tunza. Yesu asifiwe. Tunza. Sasa ili kuyaepuka hayo yote, angalia moyoni kama bado hujaingia kwenye ndoa. Kama uko kwenye ndoa, uombee moyo wa mume wako au mke wako ubadilike. Mbee ubadilike, ageuke, afinyangwe, atengenezwe. Mungu ni Mungu anayefinyanga. Kama hujaingia huko, na kuonya katika jina la Yesu, angalia moyo wa huyo mtu, usiangalie sura. Kakaka handsome aka katakuja kukutesa baadaye. Tamani kujininginiza. Maneno yote ya mwanzo utayasahau. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Na jioni ya leo na mchana wa leo nataka nikwambie kwamba Mungu anauangalia moyo wako. Chunguza lile lililo ndani ya moyo wako. Kama kuna uovu wowote uondoe, ili sadaka yako ikubalike mbele za Bwana. Kama kuna dhambi na machukizo yaondoe, ili sadaka yako ikubalike mbele za Bwana. Maandiko yananiambia Yesu aliingia hekaluni akalitakasa hekalu. Inawezekana ndani yako kuna uchafu, kuna uovu, kuna uasherati, kuna uzinzi, kuna usengenyaji. Ruhusu Yesu akutakase leo, ili moyo wako upate kutakasika. Ruhusu Yesu ayaondoe hayo, maana anasema nyumba ya Baba yangu itaitwa nyumba ya sala, sio nyumba ya uharibifu. Moyo wako ndio makao ya Mungu, sio makao ya roho chafu. Hebu kubali Mungu akutakase. Kama una maroho ya uchafu humo ndani, mwambie Bwana, ni leo tu hii naomba mbele zako uniondolee kila aina ya roho chafu ndani yangu, uniondolee uongo, uniondolee masengenyo, kiburi, majivuno visiwemo ndani yangu, ili unapo kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, roho uponyaji upite sasa. Kila roho ya udhaifu, kila roho ya ugonjwa, toka kwa jina la Yesu. Toka ndani yake. Roho ya ugonjwa na udhaifu ndani ya mifupa, toka kwa jina la Yesu. Maumivu kwenye huu mwili, ninakuapisha kwa jina la Yesu. Toka kwa damu ya Yesu. Mwachie kwa damu ya Yesu. Toka, ondoka. Umekaa kwenye Huu mwili yatosha. Toka kwa jina Yesu. Toka kwa jina Yesu. Toka. Ninakuapisha saa hii kwa jina Yesu. Pokea uzima. Pokea uzima. Pokea uzima kwa jina Yesu. Roho ya udhaifu na ugonjwa ndani ya binti huyu kwa jina Yesu. Nguvu za giza zilizogeuka kwa ugonjwa kwa jina Yesu. Toka. Toka kwa jina Yesu. Toka ugonjwa kama moto, kama umeme. Power in Jesus name. Rikisiti. Rabobokosikiti. Yes. Power in Holy Ghost. Toka. Umekaa ndani yake. Umefunga milango yake. Natesa afya yake. Kwa damu ya Yesu. Kwa jina Yesu. Kwa jina Yesu. Kwa jina Yesu. Ninakuapisha kwa jina Yesu. Yaachie maisha yake. Yaachie maisha yake. Yaachie maisha yake. Toka kwa jina Yesu. Toka kwa jina Yesu. Na mimi na moto. Ule moto wa damu ya Yesu. Ule moto wa damu ya Yesu. Ule moto wa damu ya Yesu. Na mimi na moto. Na mimi na moto. Rakasata. Ninapita na moto. Ninapita na moto. Ninapita na moto. Ninapita na moto. Power. Huu sio mwako tena. Ninakung'oa. Ulipita kwenye ndoto, ulipita kwenye vyakula, ulipita kwenye ndoto katika zinaa, ulipita kwenye zinaa katika mwili, ulitumia huo mlango kuingia, ulitumia vyakula, ulitumia vinywaji. Wewe Mungu amekuona, huu mwili sio wa kwako tena. Nakata huo muunganiko, nakata huo muunganiko. Power! Namtoa kwenye hizo madhabahu, kitovu kinakatika. Nakata kwa damu ya Yesu, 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 nakata kwa damu ya Yesu. Toka korabasika katika jina la Yesu. Kila roho ya udhaifu, kila roho ya ugonjwa, Yes, nguvu za Mungu ziteremke ndani yake kama moto, kama umeme, zipite kama moto, zipite kama moto. Maana imeandikwa ya kwamba mwana wa Mungu alidhihirika ili kuziharibu kazi zote za yule adui, kila kazi ya shetani kwenye huu mwili. In Holy Spirit be free. Rakasata ribosa korabasete, kwa jina la Yesu ninakuapisha wewe roho ya udhaifu na ugonjwa, maumivu ya kichwa, maumivu ya tumbo, maumivu ya mwili uliyegeuka kwa maumivu, pepo ninakuapisha toka. Umegeuka kwa ugonjwa ndani yake, ninakuapisha toka kwa jina la Yesu. Power reke zote, udhaifu wote toka kwa jina la Yesu. Ondoka ndani yake, mwachie kwa jina la Yesu, mwachie kwa jina la Yesu, mwachie kwa jina la Yesu. Ribosata korabasa yandarabako rekesete, kwa jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu ninakuapisha roho ya mauti uliachiliwa ndani yake, pepo toka. Pokea uzima kwa jina la Yesu. Uwe mzima kwa jina la Yesu. Uwe mzima kwa jina la Yesu. Kila roho ya mauti, kila roho ya yule adui, kila roho ya ugonjwa, kila roho ya ugonjwa kwa jina la Yesu. Kila roho ya ugonjwa, kila roho ya ugonjwa, nguvu zako Mungu zipite kuharibu huo ugonjwa. Power! Rekesete korakasata ribo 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 reke kwa jina la Yesu. Roho udhaifu, roho ugonjwa, ninakuapisha toka kwa jina la Yesu. Iachie nafsi yake, nguvu za giza, mapepo majini, kwa damu ya Yesu toka. Kila roho ya ugonjwa ndani yake, Roho ya udhaifu kwa jina la Yesu. Sahihi, sahihi, kwa jina la Yesu. Nguvu za Mungu zinateremka kama moto, zinaingia ndani yake kama umeme, kama umeme, kama umeme, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Power in Jesus name. Rekeseza umeme unapita kuharibu ugonjwa, unaharibika. Umeme wa Bwana na nguvu za Mungu katika Roho Mtakatifu zinapita kuharibu ugonjwa kwenye mwili huu, kwenye mwili huu, kwenye kiungo hicho, kwenye kiungo hicho, ugonjwa pigwa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Roho ya uchungu, roho ya uchungu, mm. Achia ndani yake, achia, achia, achia. Power in Jesus name. Naandikwa shina la uchungu lisikae moyoni mwake. Naling'oa hilo shina la uchungu, naling'oa hilo shina la uchungu, naling'oa kwa damu ya Yesu, naling'oa kwa damu ya Yesu, naling'oa kwa damu ya Yesu, naling'oa.